Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho, inatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuna mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 yanatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Wakati mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha ongezeko la viashiria vya mvua katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya ukanda wote wa pwani. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo wakazi wa maeneo hayo, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara pamoja na mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Singida, Dodoma, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 30. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 25. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.